Karibu tena mtazamaji, nizidi kukupasha mengi zaidi tukiwa na mjadala komavu hapa studioni kwa niaba ya Joash Onsare siku ya Jumatatu. Siku ya leo tutakuwa tunajadili kuhusiana na sekta ya afya, hasa hofu ya ugonjwa wa Mpox ambao unazidi kuwa donda sugu hasa katika baadhi ya kaunti, na kaunti kadhaa zingine zinaendelea kurekodi idadi au ongezeko la idadi ya virusi vya Mpox. Na kaunti hii ni kaunti ya Busia ambayo inazidi kurekodi idadi ya juu. Pia tumeona kaunti kadha wa kadha zikiwa zimeathirika ikiwemo kaunti ya Mombasa, Nakuru na Nairobi, na kaunti zingine ni ikiwemo Makueni, Bungoma, Kajiado, Taita Taveta, Kericho, Kiambu, Uasin Gishu, Migori, Kisii na kaunti ya Kirinyaga. Bila shaka mtazamaji, kwenye mjadala huu siku ya leo ninao wageni ambao tayari wameshafika hapa studioni, ambaye ameketi mkabala nami katika mkono wa kushoto ni Daktari Brown Ashira ambaye ni afisa wa afya ya umma, katibu mkuu katika shirika la KEFU.
Nashukuru Kefu.
KEFU.
Na kabisa, naam.
Naam, karibu sana Brown.
Nashukuru.
Naam, na upande wa pili ninaye Daktari Lilian Kedievi. Jina ngumu sana kutamka hilo.
Kabisa.
Na ambaye ni mtaalam wa masuala ya dawa. Karibuni sana kwenye studio za TV47.
Nashukuru sana.
Naam. Nikianza nawe Daktari Brown Ashira. Wakenya wengi wangependa kufahamu kuhusiana na virusi hivi vya Mpox kwa sababu inazidi kuongezeka katika baadhi ya kaunti, na labda pia ningependa tu nikuulize hili swali, mbona kaunti kama ya Busia inaendelea kurekodi idadi inaendelea kuongezeka kutokana na ugonjwa huu wa Mpox?
Naam, nashukuru kwa watazamaji. Naitwa Brown, mimi ndio katibu mkuu wa chama cha KEFU. KEFU inamaanisha Kenya Environmental Health and Public Health Practitioners Union.
Naam.
Shirika ambalo linasimamia wafanyikazi wa afya ya umma na usafi. Kuanzia kwamba ni ugonjwa wa Mpox ama homa ya nyani umekuwa uki on rise. Sasa hii tuko kidogo tuko na hali ya mshike mshike, maana tuko Kenya ina host CHAN. Kwa hivyo hatutaki kuwa tunasikia watu, lakini ukweli ni kwamba kuna ugonjwa ambao unasambaa kwa hali ya haraka ambao ni homa ya nyani. Na umeuliza swali nzuri ya kwamba mbona Busia? Ni kueleza ya kwamba Busia ni baadhi ya maeneo ambayo yako na border points ama wala watu wengi wanatumia border kuingia na kutoka Kenya kutumia either Malaba through Busia. Na ndipo sasa unapata kwamba ugonjwa huo kama utaweza kuwa contain vizuri ama tufanye ile kitu screening ama surveillance kwa wale ambao wanaingia na kutoka nje ya Kenya, unapata kwamba tunaweza pata ugonjwa unasambaa kama iwapo ile kufanya screening ama surveillance itafanywa vile inafaa kufanywa.
Naam.
Kwa hivyo Busia na Mombasa, umepata kwamba Mombasa inaongoza, lakini Busia na maeneo mengine unapata kwamba ugonjwa huu unasambaa kwa sababu ni ile nataka entry points, na entry points unapata kwamba ni watu wanatoka nje wakiingia ndani ya nchi, wakitoka nje. Maana ugonjwa huu ukiangalia West African countries kama Congo, kuna Central African countries pia umekithiri kule. Kwa hivyo ni lazima tukue makini sana katika hali ya kuweza ku make sure kwamba tumeweza ku contain. Naam.
Labda mtazamaji angekuwa anauliza homa hii ya nyani chimbuko lake lilikuwa wapi hasa? Mbona Kenya ikaathirika na mataifa mengine jirani hajashuhudia visa kama hivi?
Naam. Kenya iko at a very strategic position, maana watu wengi sana wapenda kuzuru Kenya. Ukiangalia kwamba unajua ugonjwa huu ni wa kukuja, si ugonjwa ambao ni tunasema kwamba ni ugonjwa ambao unasambazwa katika hali ya wale ambao wale suspected cases ambao wale ambao wanatoka nje, for example umetoka katika nchi ambao iko na ugonjwa huu na uweze na uja umeingia Kenya bila kufanyiwa ile proper screening, unapata kwamba ugonjwa huu una hali ya kusambaa ya haraka. Na tena Kenya is a trade destination kwa katika mataifa ya Kenya. Ukiangalia Kenya iko very strategic, ndio maana unapata kwamba watu wengi wanapenda kuzuru Kenya na wanapenda kuweza wakizuru Kenya wanafanya katika hali ya biashara na vitu kama hivyo vyote. Kwa hivyo ni lazima tutilie maanani katika hali ya kufanya screening. Mtu akitoka kule tuweze kuangalia kwamba ameweza kuangaliwa katika ile nchi ametoka na ile nchi amekuja. Mahali ametoka kuna zile akuwa amefanyiwa vaccination ama amepewa ile dawa ya vaccination ama amepewa chanjo kwa sababu ya kuweza kuonekana kwamba iko sawa. Kama hakuna kuangaliwa, napata kwamba iko na shida. Na niseme ya kwamba Unapata kwamba ugonjwa huu unasambaa sana kwa sababu ukiangalia surveillance system zetu ziko hafifu. We have very weak surveillance system. Ukiangalia public health emergency operation centers zetu hatujaziweka, hatujazipa ile inatoka capacity. Unapata watu wako pale, wafanyikazi wa afya ni wachache, hafifu mno. Ukiangalia public health officers ni kidogo, ukiangalia watu wa dawa, ukiangalia wale madaktari wa kliniki, ukiangalia wale madaktari wa lishe ama nutritionist ni wachache mno, na ndakana ni changamoto kwa serikali, maana ni vizuri kuweza kwamba kuhakikisha kwamba human resource imekuwa beefed up na tumeongeza wafanyikazi wa afya wa kutosha, vituo vya kufanya vaccination viongezwe na pia isolation centers ziweze kuongezwa so that tuweze kucontain hii ugonjwa, maana hii ni ugonjwa ambao inaanza within 2 to 4 weeks. Ndugu yangu, imeanza kama haijakuwa contained imesambaa kwa haraka kabisa.
Naam.
Naam.
Nitarejea na swali lingine, wacha nisikilize kutoka kwa Daktari Lilian kuhusiana na hili swala. Daktari, sijui kama Wakenya wengi wanaufahamu kuhusiana na ugonjwa huu au wanapuuza tu kwamba hawawezi wakapata homa ya Mpox.
Na asante sana kwa mwaliko huu.
Naam.
Nadhani serikali imejitahidi sana kuwaelimisha Wakenya na hata dunia nzima kuhusu ugonjwa huu. Tatizo letu, na si Wakenya tu peke yetu, tatizo letu huwa tunangojea janga kama vile wakati wa COVID-19 huwa tunangojea janga alafu sasa ndo tunaanza kutilia maanani yale ambayo tumeambiwa na serikali na wahudumu wa afya. Ingekuwa vyema kama wakati huu ambapo tuko na namba kidogo, kama tungezidisha haya maelimisho ili Wakenya wengi wajue jinsi ambavyo wanaweza kujikinga kutokana na ugonjwa huu.
Kumaanisha Wakenya wanaelewa kwamba kuna Mpox lakini wanapuuza.
Wapo ambao wanaelewa, ambao wanafikiwa na vyombo vya habari, wale ambao wanafikiwa na magazeti, lakini pia tukumbuke kuna wale ambao wapo vijijini ambavyo kuna uwezekano kwamba hawajui lolote linaloendelea. Kama wakati wa COVID pia, the same thing ilitokea kwamba huku Nairobi tulikuwa tunavaa barakoa, tunaosha mikono, tunafata yale yote ambayo tumeambiwa, lakini huko ukisafiri, ukienda kule mashinani, watu hawazingatii, hawaamini kwamba kuna huo ugonjwa mpaka wakati mmoja wao anapatwa na huo ugonjwa, basi ndio wanashtuka, wanaanza kukua serious. Yes.
Naam. Naam, kumbuka pia nawe mtazamaji ukiwa pale nyumbani, iwapo ungependa kufahamu zaidi kuhusiana na Mpox unaweza ukapiga simu hapa kwenye studio za TV47 na bila shaka wataalam katika maswala ya afya watakuwa wanakujibu popote pale ulipo. Kumbuka nambari yetu ya simu iko pale chini kwenye runinga yako na utakuwa unawasiliana nasi, kisha tutakuwa napokea swali lako na utaweza kujibiwa na ni jinsi gani unaweza ukajikinga kutokana na homa hii ya nyani ambayo inaonekana kuongezeka au virusi vya homa hii ya nyani vinaonekana kuongezeka zaidi hapa nchini Kenya. Kwa hivyo unaweza kuwasiliana nasi. Kumbuka pia unazidi kufuatilia matangazo haya kupitia mtandao wa YouTube ambayo ni TV47 Live, mtandao wa X ni @TV47KE, @PauKirobi, na bila shaka tutakuwa napokea zile swali ambazo utakuwa unauliza pale kwenye mtandao wa kijamii, na pia nitakuwa napokea simu yako ukiwa hapa studioni niweze kusikiliza kwa kina zaidi, na kisha utakuwa unajibiwa na wataalam ambao tayari wako hapa studioni. Kumbuka homa hii ya Mpox dalili zake ni kushuhudiwa kwa upele usoni, mikononi, miguuni na vidonda kuweza kutokea katika upande wa kooni, na pia kuna maumivu ya kichwa ambayo inaweza kukuathiri wewe mtazamaji au mkea mwananchi yeyote. Na ikumbuke kwamba ningependa pia nisikilize kutoka kwa daktari kabla sijaelekea kwake Lilian. Labda kando na dalili hizi ambazo nimesoma hapa, kuna dalili nyingine ambazo Mkenya wa kawaida angependa kufahamu na ni sehemu zipi ambazo anafaa kuepuka hasa?
Naam, ugonjwa huu unaanza katika hali ya kuumwa na kichwa. Unaweza anza unasema headache kidogo, kuumwa na kichwa kwa muda ambao ni kidogo, then pia unaanza sasa mambo ya rashes, na ieleweka kwamba hizi rashes zinaanza kidogo kama flat spots, then zikiwa flat, then within 2 to 4 weeks huwa zinakuwa na blisters, as in ile malengelenge ambayo iko na fluid filled blisters, ziko na maji, then huwa inalipuka, inakuwa scabbed off ama zinakuwa kama scabs, huwa zinaanguka.
Ndio tunasema kwamba ukiwa na dalili kama hizo ama kuna suspected case of such, hata kunakuwa pia na kuumwa na misuli, unapata kwamba ukikaa chini unasikia misuli kidogo inauma, misuli, vitu kama hizo. So ukiwa na dalili kama hizo, unaambiwa kwamba unajifanyia self isolation, unajiweka katika hali ya kujitenga kidogo, usiende kuambatana ama kutembea ama kukaa pamoja na familia. Kama wewe ni mtu wa familia ama uko na mambo fulani, unajiisolate kidogo so that tuweze kufanyiwa observation. Na pia ni vizuri kupiga ripoti katika kituo cha afya kilicho karibu na wewe, ama ukitembelee, ndio posa uweze kufanya kupimwa, ndio tuone kama kuona kama tupeleke samples tuone kama ni jambo ambalo ni Mpox, maana kuna suspected na confirmed. Mpox huwa kwa kawaida huwa inafanana na smallpox. Unajua iko family, the same family with the smallpox. Inasababishwa na orthopox virus, iko the same family. So unaweza pata kwamba dalili zake kidogo inaweza fanana na zinaweza, so lazima ndio tuweze kudhibitisha ni Mpox, ni lazima uweze kuchukua samples iende pale katika National Public Health Lab ziweze kupimwa, ndipo sasa tuweze kupata. But naweza kusema ya kwamba kulingana na vile wizara imesema, ile ripoti ile wizara imetolewa na Waziri Duale tarehe 1 Agosti, sema kwamba at least watu watano wamekufa na case fatality rate iko 1.6%, na out of since tangia itangazwe na shirika la afya duniani, yani WHO, na Africa CDC ikatangaza kwamba ni issue ambayo ni ya public, ni ya adhara ama public health emergency. Tumeweza kuona serikali ikitilia maanani na tumeweza kuona pia sisi kama wafanyikazi wa afya tukiweza kwenda pale vijijini vile mwenzangu amesema, tukihamasisha watu, maana hili ni jambo ambalo lazima tuweze kuhamasisha watu waweze kujua vile inafaa ikuwe. Naam.
Umetaja kwamba Mpox inafananishwa sana na smallpox.
Kabisa.
Labda Mkenya anaweza akabainisha tofauti wapi? Kwa sababu pia smallpox kuna wale watu wakubwa ambao wanaathirika ambao hawakuweza kushikwa na smallpox walipokuwa wadogo.
Naam, vile nimesema smallpox iko prolonged, lakini Muda mrefu.
Inachukua muda mrefu.
Lakini Mpox hata kuangalia, for example ukisikia tu dalili, mfano kama umetembea, maana huwezi pata Mpox tu kwa kupata kama hujatembea. Mfano umezuru ile nchi ambayo imeathirika, mfano ama umekuwa pale Mombasani, maana Mombasa tunaona kama kuna cases pia ambazo ziko hali ya juu, ama umekuwa kwenye county ama gatuzi ambalo liko zina report hizo visa kama hivyo kwa wingi, ni vizuri uweze kujiangalia kama unasikia dalili kama hiyo nimetaja pale, kuumwa na misuli, maybe kidogo unaumwa kichwa, unapata kwamba kuna vitu kama hizo rashes, unapata kuna rashes zake, na nimesema hiyo huwa inakaa 2 to 4 weeks. Maana ni siku kama 28 days, kama ni 2 to 4 weeks. So unapata kwamba ni vizuri uweze kutembelea kile kituo cha afya uweze kupimwa. Ugonjwa huwezi sema ugonjwa kwa kuangalia, lazima kutuchukue sample tuende pale. Anything ambayo tunasema ni ugonjwa ni lazima ikuwe imethibitishwa. Kama haijathibitishwa inabakia kuwa ni suspected case, ile inasemaga suspected case. Na suspected case inaweza kuwa suspected case kwa kitu yoyote kile. So lazima tuchukue samples na iende pale katika maabara ya serikali ya National Public Health Lab iweze kuthibitishwa, ndipo sasa iweze kutumiwa kama we ni case, tuseme we ni case sasa uko na ugonjwa. Naam.
Daktari Lilian, Wakenya wengi wana mazoea kwamba mtu anapopatwa na ugonjwa wowote anakimbia kwenye chemist. Sijui ushauri wako ni upi? Ni vyema mtu aelekee kwenye hospitali yoyote ile ama katika hospitali ya public?
Kama ulivyotaja na kama vile mwenzangu Brown alivyosema, dalili za ugonjwa wa Mpox si specific. Utakuta kwamba hata mtu ambaye anayo homa ya kawaida anaweza akawa anaumwa na kichwa, akawa anaumwa na viungo. Na kama ulivyosema smallpox, ndui pamoja hata na surua, measles, zote ziko na rashes. Kwa hivyo ni ngumu sana kwa wewe mwenyewe kutofautisha ukasema kwamba hii ni Mpox au sio Mpox. Pasipo na Pasipo na kwamba umekutana na mtu ambaye ameshakuwa confirmed kwamba alikuwa na Mpox. Kwa hivyo labda ukija ukawa na symptoms hizi, unaweza ukafikiria unayo Mpox. Kitu kimoja ambacho kinaweza kutofautisha Mpox na haya magonjwa mengine ni kwamba Mpox inayo dalili ya kuvimba tezi, lymph nodes za shingoni. Zinaweza zikavimba kwingine, lakini specifically unaweza ukavimba lymph nodes za shingoni. Kwa hivyo singeweza ku advise wananchi kwamba akiwa na dalili hizi akaende chemist akanunue dawa akajipime. Ni vyema aende kituo cha afya ili kama Dr. Brown alivyosema ithibitishwe kwamba anao ugonjwa wa Mpox au hana. Sio kwa manufaa yake peke yake, bali pia kwa manufaa ya wengine ambao labda atakuja kutangamana nao na akawaambukiza ugonjwa huu.
Naam. Brown, ili kuzuia kutopatwa na ugonjwa huu,
Naam.
kwanza kabisa ni kuhamasisha jamii, swala ambalo mmesema kwamba nyinyi kama wahudumu wa afya mmejitahidi katika hilo swala. Pia kuna kufanya ukaguzi katika mipaka na kuzingatia kinga na inashauriwa kwamba Wakenya wafai kugusana na kutopigana busu.
Kabisa.
Labda kuna kinga zingine ambazo Mkenya anafaa kuzingatia wakati ambapo wameshuhudia dalili hizi.
Naam, kunazo wale watu wanapenda kufanya ngono mfano. Ukienda pale kwenye katika pale Mombasani ama mahali yote watu wao wanapenda kwa kawaida kupata, unapata rafiki then mnafanya mapenzi ama mnajamiana, tunaambiwa kwamba mtumie mpira, lakini hatuwezi kusema mpira wa kondomu unazuia 100% mambo ya Mpox. Jambo la muhimu sana sana kuzuia mambo ya Mpox ni kwamba vile umesema, tufanye safe sex. Number one, kama lazima tufanye ngono, lazima tufanye safe sex na tuweze pia kuweza ku isolate, to make sure kwamba tuweze tumejikinga, tunavalia barakoa. Kama mfano umetembea mahali una PPEs, vaa PPEs ama zile nguo za kujikinga na anything else kwa magonjwa kama hayo, na pia uweze ku make sure kwamba usiende mahali watu wako wengi ama kuna mkusanyiko wa watu, na pia tuweze kufanya pia usafi, ile inaitwa personal hygiene, tunawe mkono wetu. Unajua wakati wa COVID ama corona ilitufunza vitu mingi sana. Fanya mambo kidogo kama kuosha mkono na sabuni na kuosha mkono vizuri inazuia magonjwa mingi sana. Na mostly magonjwa kama hii ambayo tunaona ni viral na bacterial infections, most of them huwa zinaweza zuilika kama tunaweza weka usafi, usafi wa kimwili na pia usafi wa maeneo yote ambayo tunakaa. Ni vizuri kuzingatia usafi, kuoge mkono na sabuni na tuhakikisha kwamba tuko katika hali ambayo iko very safe. Na pia mambo ya vaccination, na I'm happy ya kwamba serikali imeweza kuwekeza katika vaccination, maana kusema kweli tunahitaji hata vaccination ya Mpox. Na ukienda nchi zingine kama Marekani na kwingine kuna vaccine ambayo ni ya Mpox. So Kenya ni vizuri kuwekeza watu waweze kupewa vaccine ya Mpox na tuhakikishe kwamba inawasaidia, ina build the immunity, maana kinga ya mwili, immunity ya mwili ni kitu ya muhimu sana, iweze kupigana na magonjwa na iweze kuzuia watu waweze kuzuilika katika hiyo, kama iwapo kama unaweza kuwa umeathirika.
Sana.
Hatutaki kuona visa mingi vya vifo, maana up to now since July 2024 tumeelezewa kwamba ni watu watano wamesha succumb. Case fatality rate ya 1.6 sio mzuri sana, but ni vizuri tuweze ku make sure kwamba wafanyikazi kama sisi watu wa public health tumehamasisha watu waingie pale vijijini. Kuna community health promoters, kuna maafisa tabibu, kuna kila mtu. Ni jukumu la kila mfanyikazi because sisi kama watu wa afya, we are the frontline healthcare workers. Sisi ndio tunatakana tuweze kuhamasisha watu na dada yangu hapa tuweze kama watu ile knowledge rate, because unajua kuna disinformation na kuna misinformation na kuna the real information. Sasa waweze kusikiza wafanyikazi wetu pale katika vijijini na tuweze kumake sure kwamba huu ugonjwa tunaweza kumaliza. Smallpox Ilimaliza since 1977 hatujaweza kuwa na visa vya smallpox ama iko chini, na inatokana na mambo ya kuhamasishwa na kufanya vaccination na kuonyesha kwamba kinga iko dhabiti sana mwilini. Naam.
Labda Mkenya wa kawaida, umetaja swala la vaccination, anaweza akauliza ni sahihi kwa mtu yote ambaye hana ugonjwa huo kujipatia ama kupata vaccination kabla ya kuathirika na ugonjwa huo?
Vaccination ni njia mojawapo ya kujikinga ama kujiprevent. And that's what kabla uzaliwe, kama wakati ule ulizaliwa ulipewa vaccine ama Chanjo, I mean chanjo.
Chanjo.
Chanjo iko kwa kila mahali. Unajua kazi ya vaccination is to prompt your antibodies ama kuweza sijui kwa Kiswahili nasema aje, kufanya mwili wako uweze kuadapt iwapo kutakuja hiyo virusi uweze, tumeipea ni kama askari wa mwili tumewapea pale, umewekwa pale kama kuna kuja na hiyo virusi uweze kupambana na hiyo virusi. Kwa hivyo ni vizuri wa Kenya kama kuna vaccine watumie vaccine, maana vaccine ni muhimu. Ni muhimu sana katika hali ya kuweza kufanya inahamasisha immunity yetu na kuonyesha kwamba immunity yetu ikuwe very strong so that kama kuna mpox tuweze kupigana naye. Kwa hivyo kama uko na access ya vaccine, na mimi najua serikali imetoa hizo vaccines na
Na vaccine labda Mkenya anauliza ni ya bure ama ni analipa pesa ngapi?
Sina uhakika, lakini nadhani ni ya bure, maana kama uko umesajiliwa kwenye SHA na uko na mahali unafanya kazi na kana ikuwe ni ya bure, maana ukiingia pale unafaa uweze kupewa vaccine ndio posa uweze kubuild your immunity. Maana serikali ile kitu najua ni serikali kwamba serikali imejitahidi kuprovide hizo vaccines kupitia kwa wenye wizara husika kama ya matibabu ya medical services na pia public health. So tunafanya kazi kwa pamoja kuhakikisha kwamba hizo vaccines zinapatikana. Naam.
Matibabu ya Mpox ni tofauti sana kwa kila mtu. Mbona hilo liko namna hivyo?
Liko tofauti sababu variation DNA ya kila mtu, you know, we respond differently kwa magonjwa. Naweza pata ugonjwa na nasema physiological state yangu iko labda iko juu, maana kila mtu ana react tofauti tofauti. So kila mtu katika hali ya maumbile tuko tofauti. Kwa hivyo ni lazima itakuwa hivyo, maana kila mtu labda kuna watu wanachukua muda mrefu, muda mfupi ku react, wengine wanachukua pia muda mrefu ku respond. So uanga inalingana na actually hali ya mwili wako na pia na miaka sana sana, na pia naweza sema kwamba wale watu huathirika sana, the most at risk population ni sana sana watoto na pia wamama waja wazito na maybe elderly, wale wazee. Unajua ukizeeka unakuwa na pia wale wako na wale unasema immunocompromised, wale watu saa ingine wanaishi na virusi vya HIV mfano, kuna wale wanaishi na sukari, wako na magonjwa ambayo kwa lugha ya Kimombo tunasema ni ile chronic illnesses. So wale wako immunocompromised na kama saa ingine wanakuanga wako at risk. Hao ndio watu tunasema kwamba lazima ni vizuri waweze kupimwa, kupewa vaccine so that hiyo vaccine iweze kuwasaidia na iweze kuimarisha kinga ya miili zao.
Naam.
Naam.
Ningependa kuchangia hapo.
Daktari.
Kama bado tunazungumzia masuala ya matibabu ya Mpox, ukizingatia kwamba magonjwa mengi ambayo yanasababishwa na virusi huwa hayana tiba mahsusi, yani hakuna specific treatment. Vile vile Mpox pia inasababishwa na virus na hakuna tiba mahsusi. Matibabu huwa yanalenga zile dalili. Kwa hivyo kuna mtu mmoja labda atakuwa hana homa, hana hiyo kichwa kuuma sana, na kuna mwingine labda ataumwa tu na viungo. That is why matibabu yanalenga hapo. Kama Dr. Brown alivyosema, kuna watu specific ambao kinga zao ziko chini, kama alivyotaja watoto wadogo, wale ambao wana magonjwa sugu kama aliyotaja, mojawapo ikiwemo hata ugonjwa wa sukari. So hawa wakipata ugonjwa wa Mpox inakuwa ni zaidi kushinda mtu wa kawaida.
Naam.
So utakuta hawa ndio wange benefit zaidi kutokana na vaccination kama ipo, na ikiwa watapata ugonjwa huu itakuwa ni kali sana kushinda mtu wa kawaida. Yeah.
Lakini kuna wale watu ambao wana pressure na mwingine ana ugonjwa wa kisukari na vitu kama HIV. Kwa sababu kuna unajua mtu ambaye ana ugonjwa wa kisukari wakati mwingi kuna zile dawa ambazo anatumia. Kumaanisha iwapo kama ni kupata hiyo chanjo anafaa kupata kwa wakati gani?
Chanjo zote zinapeana kabla ya wewe kuugua ugonjwa. Kwa sababu ukishapata ugonjwa tayari hatuwezi kukupatia chanjo wakati huo. Yes, itakuwa ni a bit late. So tunakupatia chanjo kama alivyosema ili utengeneze kinga. Iwapo utakuja kukumbatana na ugonjwa huu, already uko na maaskari wako ready kupigana na huo ugonjwa.
Naam. Brown, kuhusiana na hili swala la Mpox, sababu umetaja swala la vaccine na isolation center na vitu kama hizo. Changamoto za kukabili Mpox hasa imekuwa ni gani hasa kule mashinani, kwa sababu huko ndio watu wengi hawana ufahamu kuhusiana na ugonjwa huu?
Changamoto kubwa naweza sema ni kwamba ni disinformation. Alafu pia kuna stigma. Kuna wale watu wanaogopa wakisema ya kwamba wako na Mpox. Nakumbuka sana sana wakati ukimwi ilikuja wakati ya kwanza. Mtu yote kule katika mashinani akiambiwa kuna ukimwi, wale walikuwa wanakuwa stigmatized. So na hili jambo lazima tuelezee Wakenya, kukuwa na Mpox haimaanishi is a death sentence ama mtu afai kuwa stigmatized kwa sababu ya hali ya kuwa na ugonjwa wa Mpox. Hili ni jambo ambalo ndakana tuweze kung'ang'ana nalo kama sisi wafanyikazi wa afya, tuweze kudestigmatize ile hali ya wale wagonjwa ambao wako na hali ya, ama wanapita katika hali ya Mpox. Maana kuna mgonjwa na kuna wale ambao pia ni wandani wake. Maana kile kazi public health officers wanafanya wengi wao ni kwamba tunafanya ile kitu contact tracing. Maana ukiwa case inamaanisha uko na Mpox, tunafanya ile inaitwa line listing. Line listing ni kusema kwamba tunaangalia wale marafiki yako, wale ulikuwa nao karibu, wale ulikuwa mahali ulienda, tunachukua wale wote wanafanywa ile kitu inaitwa isolation ama home based care, so that at least wawekwe mahali tuone kama watapresent na hiyo virusi, watapresent na hizo dalili za hizo virusi. Lakini kama hamna inakuwa pia ni challenge. So stigma ni part of changamoto ambazo ziko pale. Na pia disinformation, information ni muhimu. Ni vizuri watembelee, tupeane kama serikali, wapeane information ikiwezekana katika kupitia kwenye vyombo vya habari na kupitia kwenye maafisa wetu watumwe wafanywe ile inaitwa capacity building, waweze kupewa capacity building ya kuweza kuhamasisha Wakenya katika ugonjwa sana sana wa Mpox. Na surveillance system yetu pia iko very weak, maana unapata kwamba wale watu wanafaa kufanya surveillance, wale tunasema disease surveillance officers ama coordinators ni wachache mno. Kwa hivyo pia ni vizuri serikali iweze kuwekeza katika kuajiri, iajiri maafisa wa afya ya umma kwa zaidi na ama maafisa madaktari wetu wa dawa na famasia na lishe, matabibu, madaktari, wale madaktari tuajiri kwa wingi. Tunaweza kuja hapa tuongee mambo mingi ndugu yangu, lakini kama hakuna wale wafanyikazi wa afya wenyewe, sasa unapata kwamba sasa inakuwa ni shida wakati kama kutokea kama mkurupuko kama wa majanga itokee kama hili. So ni vizuri, ni changamoto ya kwamba serikali iweze kuwekeza katika kuajiri, iajiri maafisa wa kutosha ili waweze kupambana na ugonjwa, especially at the border points, mahali kuingia na kutoka nje. Maana at the border points kuna, health is a security also, is also a security measure.
Bila shaka.
Kama tutaweza kuangalia the border points turuhusu hizo cases kuingia hapa. Mimi nakumbuka wakati ule wa COVID kulikuwa na ile famous aeroplane ambayo ilikuja ikatua hapa na ndio maana ikaspike hizo watu wakakuwa na wasiwasi mno. Kwa hivyo tuwekeze katika border points na pia public health emergency operation centers tuziweke nguvu na to make sure kwamba our labs pia zinafanya kazi. Tufanye monitoring ya labs, tufanye sampling na Ikienda kufanywa, matokeo itoke kwa haraka so that tuweze kupata what is supposed to be done. Naam.
Daktari Lilian, sijui kama una kile cha kuongezea kuhusiana na changamoto ambazo labda umeshuhudia ama umesikia wananchi wakisema kule nje.
Kama alivyozungumzia daktari, jambo la stigma, unyanyapaa ni jambo kubwa kwa sababu bila ya kuwepo kwa uwazi kati ya wagonjwa na hata serikali, ugonjwa utaendelea kusambaa. Kwa sababu mimi sisemi kwamba nina hizo dalili, ninaambukiza familia yangu, familia yangu inaendelea kuambukiza wengine. Jambo lingine ni kwamba kule mashinani kuna tabia ya kuchangia, kushare vitu, taulo, nguo, matandiko. Ni vizuri kujua kwamba pia ku come in contact na vitu hivi pia vinaweza vikafanya mtu akawa na ugonjwa wa Mpox. Lakini kule vijijini hili ni jambo la kawaida. Kwa hivyo kama alivyosema daktari, kuhamasisha tu elimu kwa jinsi ambavyo ugonjwa huu unasambazwa ni muhimu. Jambo la vaccine, kumekuwa na mambo mengi kuhusu vaccine, si tu vaccine ya Mpox, ya COVID, ya tetanus. Hilo ndo jambo daktari anazungumzia kwamba disinformation, kwamba watu hawaelewi haswa ni kwa nini serikali inatoa vaccine, especially ikawa kwamba hii vaccine ni ya bure. Wanaona kama wakilipia vaccine kweli ni ya kweli na ina manufaa, lakini wanapopewa bure hawaiamini. Ni vizuri kuelewa kwamba vaccine nyingi, chanjo nyingi za magonjwa ya mlipuko kama vile COVID na Mpox, vaccine hizi kwa mara nyingi zitatolewa bure ili ku protect wananchi wengi.
Na kuna swali kuhusiana na uhamasishaji. Sijui kama kwa upande wako unahisi kwamba serikali imetumia vyombo vya habari katika kuhamasisha umma kuhusiana na swala la Mpox.
Nadhani imejaribu kwa sababu lakini mara nyingi huwa ni kwamba kumetokea kesi alafu ndo serikali inahamasisha jambo hili. Nadhani kama ilivyokuwa COVID, kwa sababu kwa sasa hivi tumekumbwa na hili janga, ikuwe inafanywa hivyo kila siku mpaka wananchi not just nchini but dunia nzima waelewe jinsi ya kujikinga kutokana na ugonjwa huu.
Na hata nikiongezea kitu pale, kwenye facilities zetu ama kwenye hospitali zetu kuna kitengo kinaitwa Infection Prevention and Control. Ni vizuri pia tuweze kuitilia maanani mambo ya IPC, ndiposa watu wetu pia wale, unajua tunaweza kuwa tukizuia pia wafanyikazi wetu wako at risk. Ni vizuri pia tuweze kutilia nguvu sana mambo ya infection prevention control so that iwapo kutatokea janga ama kutatokea ugonjwa kama huo kwenye, maana zinakuja kwenye facilities zetu. Watu wetu pia wako wamekuwa capacity build na wanajua mambo ya infection prevention and control, vile wanaweza kuzuia na kujikinga katika kwenye ugonjwa huo. Naam.
Na ningependa pia kuuliza swali Brown Ashira, hospitali zimejitayarisha vipi katika kukabili ugonjwa huu wa Mpox? Na unahisi ni hospitali zote ziko tayari kukabili ugonjwa huu ama bado kuna zingine hasa kule mashinani zinakumbwa na changamoto?
Kuna changamoto si haba kwenye hospitali zetu, maana siwe sema hospitali zetu zimejiandaa. Maana kujiandaa kwa hospitali, number one ni kuhakikisha kwamba wako na wafanyikazi wa kutosha. Number two ni nambari ya pili kwamba kuna vaccines ama vaccines za kutosha, hata kama watu wanakuja pale wanaweza kudungwa. Number three pia lazima tuweze kufanya ile inaitwanga health education katika facilities zetu. Watu wanapokuja pale na kana tuweke pale isolation centers, there's a place tulikuwa naweka kama center ya kuweza kuhamasisha watu katika masuala ya Mpox. Kwa hivyo facilities zetu nadhani hatujafika vile viwango vinatakana. Maana ukiangalia sana sana madaktari wetu ni kidogo, wauguzi, public health officers na nini ni wachache mno, na ni vizuri tuweze kuwekeza katika hali ya kuajiri na to make sure kwamba tumeweka vifaa ambavyo vinafaa. Kama na isolation centers, to set up isolation centers ambazo ni za kutosha. Katika
Kuna Mkenya anauliza iwapo kuna dawa ya kukunywa ya Mpox.
Kama nilivyosema, hakuna dawa mahsusi ambayo inatibu Mpox. Lakini wale wagonjwa ambao wamepatwa na ugonjwa mkali kabisa, wakati mwingine huwa tunawapea antiretrovirals, ni antivirals, sio specific ya Mpox. Ni kwamba inatibu virusi vya aina nyingi. Lakini hata wale ambao wanapewa hizo dawa ni katika ulinzi mkali wa daktari kwa sababu ya side effects za dawa na because especially hakujakuwa na utafiti kabisa jinsi ambazo hizi dawa zinafanya kwa wagonjwa ambao wanaugua Mpox.
Kabisa.
Kwa hivyo ni majaribio
Na tumesema kitu ya disinformation. Sasa unaona kitu kama hiyo inakuja mambo ya dawa ya kukunywa na vitu kama sasa tunaambia Wakenya hamna dawa specific ya kutibu Mpox na vitu kama hizo.
specific.
Ile inasema vile vitu zinapatikana ni vaccines na vitu kama hizo, tuweze kujikinga. Kitu jambo la maana kwa katika kitu vile daktari amesema,
Lakini Mpox ina tiba. Kuna tiba ya Mpox mtu anapo
Hamna tiba, ugonjwa wa Mpox unapooza wenyewe.
hamna. Yes.
Kazi yetu wahudumu wa afya ni kukusupport tu. Wakati unazo hizo dalili tunajaribu kuzipunguza mpaka wakati ugonjwa wenyewe utapooza. Wapo wale ambao wanapata ugonjwa mkali ambao ugonjwa haupoozi mpaka baadaye wanakuja wanakufa kwa sababu ya ugonjwa huo. Kwa hivyo ni self-limiting kama homa nyingine pia tu ambazo zinaletwa na viruses, unapooza wenyewe.
Naam.
Daktari Brown, kando na hili dawa la kukunywa ambayo baadhi ya Wakenya wanauliza labda ushauri wako kwa Wakenya hasa kwa mtu yote ambaye labda ameambukizwa ugonjwa huu, kwa sababu Daktari Lilian anasema kwamba ni kuipa muda yenyewe iweze kupooza.
Kupooza kabisa.
Ni njia ipi nyingine?
Ushauri ni kwamba ni tukue very safe. Tuweze kujikinga, tukue very safe. Kama kuna marafiki ama kuna watu ambao wametembea katika, because at the end of the day Mpox is a viral disease. Viral disease ina kwamba ina spread kwa haraka. Kwa hivyo ni kujikinga na make sure kwamba uko very safe. Ukiona mahali unaenda mahali kuna watu wengi, valia barakoa. Ukienda pale katika uwanja wetu, hata kama mahali kuna watu wengi, hakikisha kwamba in fact ningetaka ku advise ya kwamba ni vizuri watu wavalie barakoa na make sure uko protected na to avoid ile tunasemanga ile kukaribiana. Unaona ile droplet, unaona ile droplet nini ile tunakaribiana kwa muda mrefu, ile respiratory droplets. Ukipata kukaa na wewe sana pia unaweza zipata. Kwa hivyo una avoid sana sana ile close contact na watu wengi ambao wako pale. Kwa hivyo hamna tiba sana sana ya Mpox. Ile kitu ambayo iliyoko pale ni kwamba tuweze kujikinga ndiposa tuweze kuishi maisha mrefu. Naam, hiyo ndio advice naweza pea Wakenya. Naam.
Swali lingine ni je, tunajifunza nini kuhusu mchamko wa ugonjwa huu wa Mpox ili kurahisisha kupata huduma za afya haraka hospitalini?
Ugonjwa huu umetufungua macho vile COVID-19 ilivyotufungua macho, maana imetuweka katika hali ambayo nasema we need to be prepared through public health emergencies, through public health alerts, through kupitia kwa vitu mingi sana. Imetupea changamoto ya kwamba kama nchi inafaa tuwekeze sana sana katika hali ya kuzuia, maana okay, tumewekeza katika hali ya kutibu sana, but pia tumeweza hatujawekeza commensurate budget katika hali ya kuzuia, hatujafanya uhamasisho ambao ni wa kutosha, na nchi ama dunia mzima inaenda katika hali ya kuzuia magonjwa kama Mpox, magonjwa kama COVID-19, magonjwa kama kuharisha. Top 10 diseases ukiangalia Kenya mzima ni zinazuilika. The top 10 diseases zile ambazo ni zile kubwa, lakini kuna uwezekano wa kuzuia.
Kuna uwezekano.
Kwa hivyo ni changamoto pia kwa serikali ile bajeti ambayo inatenga, because hata ile bajeti ambayo ilikuwa ya mwaka ile ambayo ilisomwa juzi, ukiangalia zile hela ziliwekwa katika hali ya kuzuia, utapata zilikuwa hela hafifu mno. Lakini tunachukua pesa mingi tunasema tujenge mahospitali mingi, lakini ni vizuri Kujenga hospitali, but pia ni vizuri zaidi kama tunaweza wekeza katika hali ya kuweka katika public health intervention. Ukumbuka ya kwamba Kenya imesign, tuko na treaties kama social development goals, Millennium Social Development Goals na health and healthcare ni baadhi ya zile I mean, zile goals ambazo sisi kama Kenya nafaa tupige hatua katika hali ya kuweza kufikia, na tuweze kufikia zile viwango vya kimataifa iwapo tutawekeza katika sekta pande moja ya kutibu peke yake. Ni vizuri tuweze kubalance, tukipeana budget ya pande ya kutibu, pia tunapeana pia budget katika kuzuia. Both the state departments, ukiangalia wizara ya afya kuna State Department of Public Health, kuna State Department of Medical Services, tuweze kuzisawasisha. Tukitoa mgao wa rasilimali tunaweka zile ambazo zinafanana huku pia kule pia tutoe mgao. Kumbuka the Abuja Declaration. The Abuja Declaration ya 20 inasema kwamba at least 15% ya budget ya serikali iende katika hali ya afya. Kwa hivyo tukiweza kuwekeza katika, na unajua Kenya hata tujafika hata 15, tuko hata tujafika 4%. Mgao yetu ukiangalia hata haijafika 4%. Kwa hivyo ni changamoto nzuri kwa serikali na kwa wizara mzima, maana nchi ambayo iko na magonjwa hata ufanye namna gani hamwezi endelea, maana afya lazima ikuwe ipewe kipaumbele, jinsi vile pia education na pia security inapewa kipaumbele. Kwa hivyo ni changamoto mzuri na nashukuru rais, maana wakati rais aliingia katika mamlaka amejaribu sana kusema kupigia upato swala nzima la kuzuia, maana aliajiri community health promoters na mambo mengine vile. So ni tuwekeze katika hali ya kuzuia vile tunawekeza katika hali ya kutibu.
Naam.
Naam.
Umetaja swali nzito sana hapo. Daktari Lilian, kuhusiana na swala ambalo Brown Ashira alikuwa ametaja human resources na kuajiri watu wengi ama wahudumu wa afya. Hiyo ni mojawapo ya changamoto ambayo serikali imekuwa ikikumbwa nayo hasa kutokana na migomo ambayo imezidi kushuhudiwa katika sekta ya afya.
Perennial strikes.
Naam, wakisema kwamba itakuwa ni vigumu kuongeza wahudumu wengine wa afya. Mbona serikali isitumie community health volunteers katika mchakato huu?
I think Dr. Brown ako in a better position kujibu hilo.
Brown.
Yes, lakini nakubaliana naye kwamba kama nchi hatuna uwezo, hatuna capacity ya kuhandle magonjwa. Ingekuwa vyema, na ukiangalia nchi ambazo zimepiga hatua kubwa kwa masuala ya afya ni zile ambazo zimefocus kwa kuzuia tofauti na kutibu magonjwa. Yeah.
Na tena niongezea kwamba community health promoters hawana uweledi ama hawana umakinifu katika hali ya kutibu wala kuzuia. Kazi ya community health promoters ni kwamba ile kitu wanatusaidia nayo ni kupata information kutoka kwa ground. Kwa hivyo ni watu, ni kigezo muhimu sana kwetu. Kwa hivyo ile kitu naweza sema kwamba wacha tuwekeze katika hali ya kuajiri the real warriors, the doctors, the public health officers, the nurses, the pharmacists, ili waweze kupigana na katika kupigana na ugonjwa. Kumbuka kuna viwango vile ambazo zimewekwa na Shirika la Afya Duniani. Mfano, daktari mmoja anafaa kushughulikia wagonjwa wangapi? Public health officer mmoja anafaa kushughulikia wagonjwa wangapi? Unapata kwamba tuko chini sana. Na kama tuko chini sasa, unajua juzi hata niona waziri rais akiajiri around 56,000 teachers. Hiyo employment ile alifanya kwa walimu ndio tunasema pia iwekeze katika hali ya afya, tupate commensurate. Unajua tukibalance education, to balance afya na to balance security, nchi itakuwa very stable. Maana mtu akiamka akiwa mzima, anaenda kwenye shule kusoma, anaenda security iko sawa, kuna mtu anampiga ngeta, unapata kwamba watu wanaishi katika hali ya kutangamana na tunakuwa nchi inakuwa inasonga mbele vizuri. Kwa hivyo ni jambo ambalo ni muhimu ya kwamba tunapokuwa na hao health promoters, because tunajua pia wako linked, maana ni maafisa wa afya ambao tunawasupervise, ni watu ambao tunawasupervise. Ni kwamba lazima tuweze pia kuwekeza katika hali ya kuajiri wale ambao wanawasupervise na tuajiri katika viwango vya hali ya juu. Naam.
Kuna swala lingine ambalo ulikuwa umetaja kuhusiana na screening na ukisema kwamba vifaa vyetu ni hafifu.
Yep.
Unahisi nini labda imechangia serikali kutowekeza katika vifaa ambavyo sio hafifu na vitaweza kudhibiti hasa magonjwa kama haya?
ambayo yanachipuka kila mara?
Naweza sema ni priority pande yangu, si ati serikali haina uwezo ya kuwekeza. Serikali iko na uwezo, hata akisema inataka kurevive afya nchi hii. Rais akiamka tu leo na aseme tunataka kuona hiyo ministry, maana ni wizara ya afya, si wizara ya magonjwa. Tunataka kuona hiyo wizara ya afya ikiwa na afya, waziri hii nchi iko na uwezo wa kuweza kuwekeza. Ukipata rais anapea wachezaji, mfano vile ana motivate wachezaji wetu na kuwapea shilingi kila mtu milioni moja moja, akiweza hata aweze motivate pande hii inaweza kuwa so priority ndio imekosekana. Na wale ambao tuko na wao katika uongozi katika pale kwenye wizara ya afya, nashukuru Mheshimiwa Duale wakati alikuja, lakini kidogo pia tuna ulegevu katika hali ya uongozi. Tunataka tukuwe na viongozi ambao wako na msimamo na make sure kwamba ile pesa ambayo inakuja pale inafanya hiyo kazi. Hatutaki kuona ufisadi, hatutaki kuona watu ambao wanaiba KEMSA, wanaenda pale kama zile scandals tumekuwa nazo za KEMSA na mambo kama hiyo. Hiyo ndio mambo ndio sasa inavunja watu moyo na katika na vitu kama mambo ya afya. Kwa hivyo ni priority, serikali iweze kuweka priority katika kununua vifaa ambavyo vinafaa. Tuwekeze katika hali ya screening, tufanye proper screening na tupee wale wanafanya screening the necessary tools, tuwapee zile equipments wanatakana kuwa nayo, kama na isolation centers. Nilikuwa pale JKIA nikaona ile kitu inaitwa isolation center, mimi nishangaa sana. Ni kitu kama hall, mtu ni kama hall imewekwa kando, na hata ukiangalia kitanda unajua kwa isolation center kuna na vile inafaa ikuwe. So unapata ni hall inawekwa, watu wanawekwa pale, kiti ya plastic inawekwa pale, haileti picha nzuri katika hiyo hali. Kwa hivyo tuwekeze na tukue serious katika hali ya kuzuia na tuwekeze katika hiyo hali ya kununua vile vifaa ambavyo vinatakana. Naam.
Umetaja hilo swala la isolation center na ningependa sana kujua sababu wewe ndio ulikuwepo kule katika uwanja wa ndege.
Yeah. Naam.
Inafaa kuwa kwa namna gani? Kuna curtains ambazo zinafaa kuwa ili kuzuia?
Kuna mfano kitanda, kuna vyombo ambavyo vinatakana vikae pale na kuna pia mtu ambaye anawaattend wale watu ambao wako pale. Kwa hivyo ukiweka tu room na wanasema hii ni isolation center na ni empty, surely haiwezi kuwa ni isolation. Inakuwa sasa ni jumba ambalo liko wazi na sio isolation center. Maana isolation center inatakana ikuwe na hizo vitanda, ikuwe na zile vifaa za huduma za first aid measures na hizo vitu zote. Kama haviko pale na kuna wauguzi ama kuna wale wapo watu wa kuattend kwa wale watu pale, inakuwa pia ni shida. Maana hiyo ni mahali ambayo inatakana tuweze kuangalia watu, tuangalie kama kuna dalili na mambo kama, then tufanye referrals katika hali ya mahali kwa facility ambayo inatakana watibiwe pale. Naam.
Naam. Asante sana kwa mchango huo. Daktari Lilian, kuhusiana na hili swala la maabara, iwapo visa ni vingi, huenda maabara ikakosa kutosha ama maabara watu wanasafiri umbali ndiposa waweze kupata matibabu kama hayo. Sijui kauli yako ni ipi kuhusiana na hilo, hasa maeneo ya mpakani?
Na ndio maana bado tunarudi pale pale kwamba ni rahisi kuzuia kushinda kutibu.
Kushinda kutibu.
Kwa sababu tunapozuia hatu overwhelm systems. Kama sasa pale kwenye border towns utakuta mahali pa kupimia ni mahali pamoja, maabara ni moja, na watu ambao wanavuka boda kuingia na kutoka ni wengi, ni wengi sana. Kwa hivyo ingekuwa vizuri kwamba tuzidi kuhamasisha jinsi ya kujikinga ili tusi overwhelm systems. Lakini pia pale border towns, kwa sababu pale ndo kuna watu wengi na ndo kuna chanzo kubwa cha kupata magonjwa yale, labda serikali ingezingatia kwamba pale badala ya maabara moja tuwe na maabara kadhaa. Na pia ukumbuke kwamba mtu akiwa na dalili za Mpox, akifikiria kwamba atakaa pale kwa border 4 hours, 5 hours, one day, ataamua asiseme, ataamua anyanyamaze tu. Kwa hivyo kurahisisha hiyo process pia ita encourage wananchi kuwa wazi kuhusu dalili ambazo wanazo.
Na hata sisi tume hata katika uhusia wetu kama muungano wa public health tumeirai serikali ya kwamba ikiwezekana tuweke regional labs. Unajua Nikipea mfano, wacha na Mpox, nikipeana mfano ile mambo ilifanyika pale Mukumu, mambo ya food poisoning. Uliona ile kitendo ilifanyika pale na wanafunzi wetu wakakuwa na food poisoning. Ilikuwa ilibidi wanachukua samples wanakimbiza Nairobi. Kitambo zifike Nairobi zirudi pale majibu itoke, unapata kwamba situation imekuwa ngumu sana.
Imekuwa ngumu sana.
Kwa hivyo ni vizuri kama gatuzi zetu, kama gatuzi haziwezi wekeza katika hali ya maabara ama labs, serikali, national government, because unajua health ni devolved, imegatuliwa. National government inapeana tu policy direction ya kwamba regional centers za lab ziwekwe. Mfano kama ni mkoa wa Magharibi, kunakuwa na region ambayo ni regional lab ambayo iko well equipped na iko na vifaa ambavyo vinatosha na iko na wafanyakazi ambao wanatosha. Kama ni mkoa wa Nairobi, kama ni Pwani, kama ni Kaskazini, kila mahali Coast, Rift Valley, unapata kwamba hizo maabara zitatusaidia, maana zitasaidia mambo mingi sana katika hali ya kuweza kuangalia mambo ya samples na ku make sure kwamba samples results zinatoka katika hali ambayo ni haraka na pia decision kufanyika inakuwa pia nyepesi mno. Naam.
Na hili swala la resources, sababu umetaja kwamba ni chache mno. Serikali unahisi, kwa sababu ulikuwa umesema kwamba imetilia maanani swala hili, mbona inakuwa vigumu katika kuhakikisha resources ni enough?
Naweza sema ya kwamba shida yetu tuko nayo Kenya ni bunge. Sitaki kusema kwanza bunge, kwanza uongozi wa ile ambayo iko pale, maana inaanza na leadership. Everything rises and falls on leadership. Kama wizara ya afya hatutapata waziri ama wale ambao wametusimamia pale katika uongozi waweze kuweka ile kitu inaitwa estimates, because lazima uweke estimates ndio uende katika bunge ukaombe pesa. Maana pia wakishaweka pesa pale estimates, pia bunge ni mzuri iweze kuwajibika pale bungeni, wabunge wetu waweze kusupport ile hali ya kuwekeza katika hali ya afya. Maana ile kitu tumekuwa tukikosa hii Kenya, na naweza sema hapa ni goodwill, ile inaitwa political goodwill ama ile goodwill ya kisiasa. Maana tukipata goodwill ya kisiasa, na umeona watu wanasiasa wengi wakiwa wagonjwa, unapata wanakimbia Marekani. Hata mwingine kujifungua, ilinishangaza sana, wanakimbia Marekani. I mean, inamaanisha kwamba hawana imani na facilities zetu hapa. Inatakana tufike level ya kwamba hata rais akiwa mgonjwa anaweza kutibiwa hapa Kenya na aweze, tukuwe na imani na madaktari wetu, tukuwe na imani na facilities zetu ambazo tunaofa hapa Kenya, so that na tunaheshimika. By the way, tukienda pale huko nje, madaktari wetu na watu wa afya wetu wako na heshima, maana huko nje wanajua training zetu ni za hali ya juu. Kwa hivyo ni kitu ambalo jambo ambalo resource wise wizara inafaa iweke mikakati ambayo inafaa, na pia waongeleshe washikadau ama stakeholders kama wale ambao wako huko nje, tuongeshe vitu ambavyo waongeleshwe na tuweze kuwekeza, na tukiwekeza tuhakikisha kwamba hizo pesa zinaenda kufanya hiyo kazi. Maana tumeona pia kuna mchezo fulani pale kwenye wizara, pesa inakadiriwa pesa fulani inaenda kufanya masuala ya kuzuia, then baadaye unapata kwamba hiyo pesa inatolewa kuzuia inaenda kufanya kazi shughuli nyingine.
Shughuli.
Tumekuwa tukiona mambo kama hiyo ikifanyika. Kwa hivyo kama pesa ni ya kuzuia, ikuwe ni ya kuzuia. Kama ni pesa ya kutibu, iwe ni ya kununua vyombo vya kutibu na kujenga hospitali zetu na kila kitu. Na kama ni ya kuzuia pia tuweze ku ring fence hiyo pesa ifanye hiyo kazi ambayo inatakana ifanyike. Kusikuja kukatokea jambo lingine la dharura, then unapata hiyo pesa kwamba inatolewa inapelekwa mahali ingine. Naam.
Daktari Lilian, nilipoangalia katika utafiti inaashiria kwamba Mpox mwanzo wake ulikuwa ni Kongo, maeneo ya Kongo ambapo ilianzia. Na ukiangalia sasa hivi katika taifa la Kenya, hasa tangu rais aruhusu visa free, tumeona kuna Wakongo wengi ambao wamefika nchini Kenya.
Kabisa.
Sijui mtazamo wako ni upi kuhusiana na hilo? Unahisi hilo labda ndio limechangia kusambaa na kuongezeka, sababu mataifa mengine ya Afrika si sawa na Kenya, jinsi Kenya ilivyoweka mikakati na polisi yake.
So sidhani kwamba tatizo ni issue la visa. I think tatizo ni kama daktari alivyosema, screening pale border points. Kwa sababu ndo haijakuwa ikifanyika jinsi inavyotakikana kufanyika.
Ndio haijakuwa ikifanyika.
Ingekuwa ni kama unaingia Kenya ni lazima, kwa sababu unakotoka kuna huu ugonjwa, kuzuia usije nchini Kenya, tufanye proper screening.
Kabisa.
Dunia ilivyo sasa hivi ni ngumu sana kuzuia watu kutembea, kutangamana ni ngumu sana. Kwa hivyo hatuwezi kusema kwamba tuwafungie watu ambao wanatoka Kongo wasije huku.
Yeah, kabisa.
Ni kwamba tufanye tu proper screening ili hata wale ambao wana ugonjwa wakiruhusiwa kuingia nchini, tunachukua zile hatua ambazo tunahitaji kuchukua ili ugonjwa ambao wanao usisambae.
Naam.
Na labda pia kuongezea, unajua Mpox pia ni ugonjwa ambao ni wa zoonotic disease. Zoonotic inamaanisha inaweza
Naam, shikilia hapo, kuna mtazamaji ambaye anapiga simu.
naam.
Wambura kutoka Makueni. Hebu tumsikilize swali lake ni lini. Wambura, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, je, swali lako ni gani kuhusiana na Mpox?
Nakupata vizuri.
Naam.
Sina swali, nina changio.
Naam.
Mwanzo ningependa kushukuru mjadala ambao unaendelea.
Asante sana.
Na kwanza huyo jamaa rafiki yangu huyo, ingawaje hatujawahi kuonana ana kwa ana, nani Brown daktari,
Naam. Naam.
lakini naona mara nyingi sana yuko very articulate kuhusu mambo yetu. Mimi ni health promotion officer. Mwanzo niseme Mpox, swala la Mpox haijapewa kipaumbele sana.
Naam.
Ukisikia mazungumzo, hata serikali inapozungumzia Mpox inaipa nafasi kiduchu sana, na matibabu ama kuzuia magonjwa ndio inahitaji kupewa nafasi ya juu sana, na serikali huwa inaangazia sana kutibu kuliko kuzuia. Na mimi kama health promotion officer ningependa kuhimiza serikali, na napenda sana TV47 manake kila mara huwa mnaleta hii jambo la afya,
Naam, shukran.
na mimi huwa nawasikiza sana. Ningependa nihimize ama niombe serikali ya Mheshimiwa William Ruto, alifanya vyema kwa kuwaweka wale community health promoters, lakini sasa si health promoters peke yao, wachukue hii timu yote ya prevention.
Naam.
Ukiangalia prevention, wale ambao wanatusaidia sana, kuna nutritionist, wao ndio wanaajiriwa, wana nafasi ya chini sana.
Naam.
Kuna wale community health workers wanapewa nafasi kiduchu, public health officers nafasi kidogo, na pia health promotion officers nao hata mambo yao huwa haiangaziwi. Kama serikali wangekuwa wanataka kuzuia magonjwa na nchi yetu iendelee, tungeanza kuajiri wale ambao wanahusika kwenye kuzuia magonjwa. Tuwe na public health officers wa kutosha, tuwe na nutritionist wa kutosha, tuwe na community health workers wa kutosha, tuwe na health promoters wa kutosha, na wale madaktari pia wa kutibu wa kutosha, kwa sababu sote tunaangazia jambo moja.
Naam. Naam.
As we promote health, tunahakikisha kwamba wananchi wana improve kwa quality of health. Lengo ni moja, yule anatibu anataka kuimprove quality of health, yule anazuia anataka kuimprove quality of health. Lakini nikimalizia ni kwamba Mpox haijapewa kipaumbele sana. Sijui serikali wanasubiri idadi ya watu ifikie wapi ndio ipewe kipaumbele, kama vile COVID ilipewa kipaumbele mpaka kwa makanisa, kila mahali walikuwa wanazungumzia COVID-19, uviko 19. Waipe COVID-19 kipaumbele na iangaziwe kila mahali ili tuweze kuzuia watu wetu kupata Mpox. Asante sana, nawasalimia hao madaktari hapo, nawapenda sana.
Naam, bila shaka salamu imefika. Asante sana kwa mchango wako hapa studioni. Naam, Daktari Brown, mmemsikiliza vizuri yule mkazi sema kwamba mnafahamiana, na kuna jambo ambalo ulikuwa unajaribu kuelezea pale kabla sijakukatiza.
Kabisa. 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 Na nilikuwa nataka kuongezea tu daktari mwenzangu ile kitu amesema kwamba Mpox ni zoonotic disease. Zoonotic inamaanisha inaathiri both wanadamu ama it can be transmitted kutoka kwa wanyama kwa binadamu.
Na wanyama.
Ukiangalia wengi wa binadamu wengi huwa tunapenda pets. Pets, unakaa pets, unacheza nayo pale, unatoka pale, kuna rodents, unaona panya nini. Unapata kwamba unaweza pata ya kwamba huo ugonjwa inasambaa kupitia katika hali hiyo.
Na chiwawa.
So machiwawa, yes, ni vizuri most of the mammals ni vizuri tuweze kuseparate Hata kama ni pia tuweze kuhakikisha kwamba zile pets tuko nazo wametibiwa na una make sure kwamba veterinary wameenda kupelekwa veterinary, wamefanyiwa screening na kila kitu, so that usikae na nini pale unapenda mnyama wako kisha unapata kwamba unapata ugonjwa. Kwa hivyo ni vizuri kama tuwezi separate binadamu, because unajua kuna watu, juzi niliona wakati huyu the famous boxer, huyu wrestling, huyu anaitwa nani, Hulk Hogan alifariki.
Alifariki.
Niona pet yake inalia pale. Unajua kuna ile attachment, kuna wale watu wako attached sana kwa wanyama na uwezi wazuia. Kwa hivyo ni vizuri kama tuwezi watenganisha kuhakikisha kwamba hawa wanyama pia wametibiwa na kila kitu iko vile nafaa kukua. Kwa hivyo ndio njia moja pia ya kuzuia ama kupunguza I mean, spread ya Mpox na mambo nyingine kama hiyo. Maana umeuliza swala la Kongo na vitu kama, unajua Kongo pia kuna nyani pale na kuna msitu na wanyama unajua pia wanapenda misitu na lazima pia kuweze kukua namna hiyo.
Naam.
Naam. Na binadamu pia wanapenda wanyama, so iko namna hiyo.
Naam.
Naam.
Nitakuwa narejea na swali lingine daktari, lakini wacha kwa sasa tuchukue mapumziko mafupi mtazamaji, kisha nitakuwa narejea na mengi zaidi.
Yeah.
Kwa hivyo usiende mbali, kumbuka unaweza kuwasiliana nasi kwenye nambari ya simu ambayo inapatikana pale chini kwenye runinga yako. Kwa hivyo usibanduke.